Serikali ya Tanzania yasaini makubaliano na Umoja wa Mataifa katika kutekeleza mpango mpya wa maendeleo wa miaka 5. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kwa kushirikiana na kampuni ya Vunja Bei limefanya operation maalum katika maduka ya wafanyabiashara na kufanikiwa kukamata jezi 446 bandia za timu ya Simba. Ujambo na habari ya asubuhi, natumai umeamka salama kabisa mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo. Hii ni Asubuhi Njema. Kama kawaida mtazamaji unapata nafasi ya kusomewa taarifa ya habari, pia tunapitia magazeti. Jina langu ni Josephine Maxime, karibu. Serikali ya Tanzania imetiliana saini na Umoja wa Mataifa katika kutekeleza mpango mpya wa maendeleo wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi trilioni 4.3. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kutia saini mkataba huo kwa niaba ya serikali ya Tanzania, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Emmanuel Tutuba ameushukuru Umoja wa Mataifa kwa kuendelea kuisaidia Tanzania kuleta maendeleo kwenye sekta mbalimbali nchini.
Jumla ya shughuli zitakazotekelezwa katika kipindi cha miaka 5 zitafikia dola za Marekani bilioni 1.85 ambazo ni sawa na takriban shilingi trilioni 4.3. Kwa hiyo fedha hizi zitakuwa zinatekelezwa katika shughuli mbalimbali ambazo taasisi zilizoko chini ya Umoja wa Mataifa hapa Tanzania watakuwa na shirikiana na wizara au idara zinazojitegemea katika kutekeleza shughuli mbalimbali.
Aidha, katibu mkuu huyo akaainisha maeneo ambayo mpango huo unaojulikana kama UN Sustainable Development Cooperation Framework UNSDCF yatakavyokwenda kutekelezwa.
Patakuwepo miradi mbalimbali ya maeneo ya maji ambapo kuna shughuli au miradi itakayoainishwa kwenye maeneo ya sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu kuna shughuli mbalimbali zitakuwepo, kwenye masuala ya jinsia na usawa wa kati ya shughuli za wanawake na wanaume, lakini kuna maeneo ya kilimo na maeneo mengine ya ushirikiano yatajikita zaidi kwenye zile shughuli za kupunguza umaskini.
Naye mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa nchini Bwana Zlatan Milisic amefafanua kuwa maandalizi ya mpango huo mpaka kuja kutekelezwa umechukua mwaka mmoja na nusu na unatekelezwa katika maeneo ya kipaumbele.
The work on preparing this development framework has started more than a year and a half ago, with the analysis, with the assessment, with identifying which areas UN really has an added value or comparative advantage to get involved in, because we can't go everywhere in every area and do everything. So we selected together with the government partners. But
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaongeza mashirikiano yaliyopo kati yake na Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China ili kuleta manufaa kwa pande zote mbili.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo ofisini kwake Vuga mjini Unguja wakati akizungumza na balozi mpya wa China nchini Tanzania Bi Cheng Mijian aliyefika kujitambulisha ofisini kwake. Makamu wa pili wa Rais amesema mashirikiano yaliyopo kati ya nchi hizo mbili ni ya muda mrefu tokea mwaka 1964 na China imekuwa ikitoa misaada katika nyanja mbalimbali kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwemo afya na mambo mengine.
China wamekuwa msaada mkubwa kwa Zanzibar, wamekuwa kutusaidia katika nyanja mbalimbali ikiwemo katika nyanja ya afya. Tunafahamu kwamba kuna timu ya madaktari iko hapa nadhani tokea mwaka 64 wanakuja hapa kila mwaka, wapo wanatusaidia utaalamu, wako Pemba hospitali ya Bela Mzee, lakini wako hapa Mnazi Mmoja. Pia wanatusaidia katika miradi mingine mbalimbali. Zima la capacity building, mimi binafsi la kujenga uwezo wa watendaji nimelitilia nguvu sana, na nimewaomba waendelee kutusaidia na wamekubali hilo kwamba wataangalia, halafu baadaye tutaona ni maeneo gani kwa pamoja tutajadiliana, tutaweza kuamua kwamba vijana wetu waweze kuongeza uwezo, hasa ukiangalia wenzetu wako mbali kimaendeleo na wako mbali kwa sababu ujuzi wao ni mkubwa zaidi kuliko ni sisi.
Upande wake balozi huyo wa China nchini Tanzania amesema nchi ya China nayo itaendeleza mashirikiano yao ya kirafiki na kidugu na Zanzibar kama yalivyoasisiwa hapo mwaka 1964.
Or Zanzibar to Chinese people. And even though Different countries are far away from China.
Katika mazungumzo hayo pia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah ameialika Jamhuri ya Watu wa China kuja kuendeleza uwekezaji nchini kupitia miradi mbalimbali kwa maendeleo ya nchi zote mbili. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Sekta ya Viwanda na Biashara, Dr. Hashil Abdalla kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara amesaini makubaliano ya utekelezaji wa kazi za mradi wa Enhanced Integrated Framework Air Tire utakaofanywa na Tanzania Horticulture Association TAHA kwenye mnyororo wa thamani wa zao la mboga mboga na matunda katika wilaya ya Bunda mkoani Mara, wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu wenye thamani ya dola za Kimarekani 200,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 500.
Wizara kupitia mradi wake wa EIF ambao unafadhiliwa na UNDP tumeweza kupata kiasi cha fedha ambacho tunakwenda sasa kuboresha na kuongeza thamani mazao haya ambayo yanaweza kuharibika kwa haraka. Na tumeona mdau pekee tunayeweza kushirikiana naye ni TAHA. Moja, kwa uzoefu wake mkubwa kwenye eneo hilo, lakini mbili, kwa utaalamu aliokuwa nao kwenye eneo hilo, na tatu, ni mdau ambaye tumeshafanya naye kazi kwenye miradi mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Horticulture Association TAHA Dr. Jacqueline Mkindi amesema katika mradi huo watafanya kazi zaidi ya wakulima 300, huku meneja mradi Rita Magere amesema mradi huo utajenga majengo mawili ya kupokea na kuhifadhi mazao ya mboga mboga na matunda pamoja na kununua mashine mbili kwa ajili ya kukaushia mazao husika.
Mpango wa kwenda kuongeza huduma au kuboresha huduma za ugani hasa kwa wakulima wetu. Tuna mpango wa kwenda kufungua masoko zaidi ya hayo mazao ambayo tumeyataja, pilipili, nyanya na vitunguu. Lakini vile vile tunakwenda kufanya kazi kubwa ya kuboresha pia miundombinu au kuweka teknolojia za kisasa za kukausha pilipili.
Kwa ajili ya kujenga viwanda viwili vidogo vya ni kama collection centers na sehemu ya kukaushia mazao ambayo yanapatikana Bunda na Busega, ambao kule kuna zao la pilipili zinaitwa African Bird Eye Chilies, ni vile vipilipili vidogo kabisa, na pia kuna zao la kitunguu na kuna zao la nyanya.
Na tuangazie taarifa nyingine. Katika jitihada za kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu nchini Tanzania na duniani, taasisi ya afya Ifakara ipo kwenye hatua nzuri ya kupata chanjo bora zaidi ya ugonjwa huo pamoja na dawa za kutibu TB ambazo dozi yake ni ya muda mfupi kuliko zinavyotumika hivi sasa.
Dr. Yahaya Simba, mmoja wa watafiti katika taasisi ya afya Ifakara, amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani kwenye hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kuwa kituo chao kimejikita kwenye tafiti hizo mbili za chanjo na dawa za kutibu TB ambazo ni za muda mfupi zaidi kuliko zinazotumika sasa tangu mwaka 2009 na kwamba hivi sasa wapo kwenye hatua nzuri.
Baada ya kuona kuna shida ya chanjo ambayo hii inatumika sasa, tafiti zilianza tangia 2009, ambayo tafiti zilizofanyika zimeonyesha hii chanjo mpya inaweza kumkinga mtu vizuri zaidi kuliko ile chanjo ya zamani. Pia yale mauzi madogo madogo yamepungua kutokana na hii chanjo ambayo iliboreshwa, kama vile homa baada ya kupata chanjo, kuvimba au kutoka kidonda baada ya kupata chanjo. Baada ya hapo tutaweza chanjo iweze kutumika kwa wananchi wote duniani.
Naye mratibu wa kifua kikuu na ukoma wilaya ya Kitibii Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Dr. Saudan Masawe amesema ugonjwa wa TB bado ni tatizo kwenye jamii ikiwamo TB sugu kama anavyofafanua zaidi.
Nikisema kifua kikuu sugu namaanisha ni kile kifua kikuu ambacho mgonjwa mdudu wa kifua kikuu wa ugonjwa wa kawaida amejitengenezea kinga fulani ambayo inazuia matibabu ya zile dawa za awali. Kwa hiyo huyu hata ukimtibu kwa zile dawa za TB za kawaida zile, kidogo matibabu yake hayataenda vizuri mpaka kuna matibabu yake maalum.
Na huyu hata kwenye muda wa matibabu anatofautiana na huyu wa kifua kikuu cha kawaida ambaye yeye matumizi yake ni dawa miezi 6, lakini huyu wa kifua kikuu sugu anaweza kutumia dawa miezi 18 mpaka 20, takriban miaka 2.
Kwa maana namba ya waathirika wa kifua kikuu kubwa inatoka katika kundi la waraibu wa madawa ya kulevya. Mahusiano makubwa yaliokuwepo kati ya madawa ya kulevya na ugonjwa wa TB ni kwamba dawa ya kulevya unaovuta aina heroin ambayo inajulikana zaidi mtaani kama heroin, kama unga, ina tabia ya kuficha dalili kubwa zote za ugonjwa wa TB. Kwa hiyo ikiwemo swala la kupata homa, kukohoa zaidi ya wiki 2.
Katika kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani, wilaya ya Kitibii ya Mwananyamala pamoja na kuweka kambi ya kutoa elimu kwa wananchi ndani ya eneo la hospitali, pia wametoa vipimo bure kwa wananchi waliotembelea kambi hiyo, ikiwa ni pamoja na kupita mitaani kuelimisha jamii. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Faraja Kihongole kwa taarifa hiyo. Wakati serikali ikiendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, wananchi wilayani Nzega mkoani Tabora wameomba miradi inayotekelezwa iendelee kusimamiwa ili iendane na thamani ya fedha inayotolewa, ambapo wilaya ya Nzega ilipokea zaidi ya pesa bilioni 24.4 kwa ajili ya miradi mbalimbali kwa kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Miongoni mwa miradi iliyotekelezwa ni pamoja na miradi ya elimu, afya, barabara na maji ambayo imewapunguzia adha kubwa wananchi.
Wanawake walikuwa wanajifungua mabarabarani, wanashindwa kufika vituo vya afya kwa wakati, watoto wao wanakufa. Unaona? Kwa hiyo kwa kujenga zile zahanati kwa kweli zitasaidia sana na zimeshaanza kusaidia.
Kina mama tulikuwa tunakesha visimani, lakini sasa hivi kila mtu ana bomba nyumbani kwake, maji tunapata kwa urahisi, hatuna shida kabisa.
Dalili njema imeonekana kwa miradi na mafungu ya fedha hizi ambazo zimetolewa, kwamba zimesimamiwa kwa ubora, zimesimamiwa kwa uzuri, zimesimamiwa kwa ufasaha na zikaweza kufanya kazi husika. Ndivyo ambavyo tunatamani pia kuona kwamba fedha hizo zisimamiwe kwa usahihi na kwa ubora na kwa umakini, zilete manufaa.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wa wilaya Nzega ACP Advera Bulimba amewahakikishia wananchi wa wilaya hiyo kwamba miradi ambayo bado inaendelea kutekelezwa itasimamiwa ipasavyo ili ikamilike kwa wakati na kwa viwango vilivyokusudiwa.
Fedha zitaendelea kusimamiwa bila chenga wala kupepesa macho, na miradi yote itatekelezwa kwa viwango vinavyotakikana. Mpango wa serikali. Kumbukeni taarifa hii ni ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, si kwamba hapa tumefika mwisho. Bilioni 24 sijui kufikia mwezi wa 5 tutapokea shilingi ngapi.
Hata hivyo, kusita kuwanyoshea kidole watendaji wazembe kuhakikisha wanafanya kazi kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita.
Na sipendi sana ulegevu kwenye shughuli, kwa sababu kama hizi pesa zinapokuja, Mheshimiwa Rais anatuongezea zingine tunapokamilisha miradi. Watendaji wa serikali tutaendelea kusimamiana kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa zinaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais. Nimekuwa nikiwaambia watendaji kila siku, huwezi kuwahudumia wananchi, rudisha jezi, rudi kijijini kwenu, hakuna atakayekufuata.
Kutoka wilaya Nzega mkoani Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Asante Pendo Salu kwa taarifa hiyo. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limeitaka serikali kuwachukulia hatua watu wanaofanya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu hususan wale wanaowanyanyapaa wanafunzi waliopata ujauzito kisha kupewa nafasi nyingine ya kuendelea na masomo. Mkuu wa kanisa hilo nchini Askofu Dr. Frederick Shoo amesema hayo baada ya Tanzania kutambulika na Umoja wa Mataifa katika mapambano dhidi ya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, akisisitiza kuwa nia ya serikali ya kumnyanyua mtoto wa kike ni ya kuungwa mkono, huku akizitaka taasisi mbalimbali kushirikiana na serikali kutoa elimu dhidi ya afya ya uzazi pamoja na athari za unyanyapaa.
Hawa pamoja na kupata hiyo elimu waendelee pia kuangaliwa na kutunzwa, kusaidiwa katika jambo la utunzaji wa watoto wao, lakini pia kuwalinda na unyanyapaa wa aina yoyote.
Kuendelea kuona kwamba hawanyanyapaliwi na jamii ya Kitanzania.
Kwa upande wake, balozi wa Finland nchini Tanzania Rita Swan amesema Tanzania imepiga hatua kubwa katika kukabiliana na mimba za utotoni pamoja na mila kandamizi zinazomnyima haki mtoto wa kike kupiga hatua katika nyanja mbalimbali.
One of Finland's recommendations to Tanzania
Miongoni mwa mambo ambayo Tanzania inafanya ni pamoja na kukabiliana na unyanyasaji wa wanawake na watoto, mimba za utotoni na kuruhusu watoto wa kike wanaopata ujauzito shuleni na kutoa fursa sawa ya kupata elimu kwa mtoto wa kike na wa kiume kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa.
access to education for pregnant schoolgirls and young.
Waendesha bodaboda mkoani Geita wametakiwa kuwa mabalozi katika kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike kutokana na vitendo hivyo kudaiwa kuendelea kuongezeka kwa wingi katika jamii.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Geita, Rosemary Senyamule, katika ufunguzi wa mafunzo kwa waendesha bodaboda 200 kutoka vituo 83 vya mjini Geita juu ya ulinzi na usalama wa mtoto yaliyoandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Plan International kwa lengo la kukabiliana na vitendo viovu kwa watoto.
Niendelee kutoa tahadhari. Mmeona vyombo vya usalama viko hapa. Kila ambaye tena ataendelea kufanya matendo haya, tutachukua hatua, si hatua tu za kawaida, hatua kali, kwa sababu nchi yetu inataka kulinda haki za watoto ili watoto wale waweze kufikisha ndoto zao kama walivyo Watanzania wengine.
Sisi tunakuwa wafuatiliaji wakubwa kwa watu wa bodaboda, kuanzia usalama barabarani mpaka huko, kwa sababu hata wao wengi wanafanya mambo mengine ya ukatili wenyewe hawajijui. Kwa mfano, unakuta wanampakiza mtoto mdogo kwenye pikipiki ya matairi mawili, ni makosa.
Aidha, afisa mradi kutoka shirika la Plan International Zamda Mgawa ameelezea sababu za kuchagua kundi la bodaboda kuwapatia mafunzo hayo.
Tunafanya mafunzo haya kama nilivyosema mwanzoni ni kwa sababu hatujawahi kuwafikia, lakini pia tumepata takwimu kutoka dawati la jinsia, lakini pia ofisi ya ustawi wa jamii kwamba kuanzia mwaka jana Januari 2021 mpaka Machi 2022 kuna kesi takriban 22 za vitendo vya ukatili ambavyo vimefanywa na watu wa bodaboda. Hivyo basi imetupa sisi hamasa kuweza kufanya mafunzo haya na vijana wa bodaboda, tuwape ufahamu nini maana ukatili. Pengine walikuwa wanafanya vitendo hivyo hawafahamu sasa kama ni ukatili.
Tuna kundi kubwa sana, lakini kwa leo kwa watu 200 itachangia pakubwa sana kufikisha sauti zetu kwenye kukemea mambo ya ukatili wa kijinsia.
Kutoka mjini Geita, Cosmas Makongo, Channel 10.
Vijana wametakiwa kukabiliana na changamoto za kazi kwa kuangalia usalama wa afya zao wawapo kazini pamoja na kukemea na kupinga vikali matukio yote yenye viashiria vya ukatili wa kijinsia. Hayo yamezungumzwa na makamu mwenyekiti wa shirikisho la vijana TUCTA Naisi Amoni alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa kampuni ya Sweet Spot ATCL pamoja na Precision Air jijini Dar es Salaam, ambapo mbali ya kuwakumbusha juu ya kupinga ukatili wa kijinsia na umuhimu wa vyama vya wafanyakazi pamoja na kuangalia namna bora ya kuepukana na madhara yanayosababishwa na kuzuka kwa janga la Uviko 19.
Haki gani ambazo mfanyakazi anapaswa apate, hasa kijana, wajibu wake ni upi? Hii pia kwa kuyajua haya itasaidia si kwa mfanyakazi tu ambaye ni kijana, lakini pia itasaidia kwa mwajiri kwamba nitakapozijua haki zangu mimi kama kijana itanisaidia kuniongoza kwamba nifanyeje na ni nini napaswa kufanya, wajibu wangu ni upi, kwa sababu tunajua kwamba unapotaka haki lazima uwe na inaendana na wajibu.
Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kujifunza swala la afya na usalama mahala pa kazi. Kama tunavyofahamu, sehemu nyingi za kazi kumekuwa na changamoto nyingi sana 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 sana, especially kwa dada zetu, kwa mama zetu, utakuta maliwato au vyoo tunavyotumia vinakuwa na changamoto.
Kwa serikali yetu tukiomba waridhie kusaini mkataba wa ILO namba 190 ambao sasa hivi Tanzania bado hatujaridhia, kwa nia ya kwamba ni mkataba ambao unaelezea kwa upana zaidi kuhusu mambo ya unyanyasaji katika mazingira ya kazi. Na hasa ukizingatia sisi vijana ndio watu ambao ni taifa la sasa, hatusemi taifa la kesho, kwa sababu ndio watu ambao kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia 80 kwa nchi za Afrika, katika sehemu kubwa za kazi vijana ndio wanaofanya kazi.
Katika sekta binafsi na sekta zilizo rasmi.
Mafunzo kama haya ni kuwaweka wafanyakazi kwanza kabisa kujua haki zao, pili ni na kufahamu haki, kwa sababu katika kazi ni kwamba kujua haki zao pia na wajibu, kwa sababu haya mambo yanaenda na haki.
Katika michezo na burudani, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kwa kushirikiana na kampuni ya Vunja Bei imefanya operesheni maalum kwenye maduka ya wafanyabiashara manispaa ya Moshi na kufanikiwa kukamata jezi 446 bandia za timu ya Simba zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 15. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Yahaya Mdogo amesema mafanikio hayo yametokana na raia wema kutoa taarifa na baada ya kufuatilia waliweza kukamata watuhumiwa 11 wakiwa na jezi hizo zenye rangi tofauti tofauti na kwamba taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro lilipata taarifa fiche kuhusu uwepo wa wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro hasa manispaa ya Moshi kuuza jezi bandia za timu ya mpira wa miguu ya Simba. Kwa kushirikiana na kampuni ya Vunja Bei imefanyika operesheni pamoja kwenye maduka ya wafanyabiashara wilaya ya Moshi manispaa kufanikiwa kukamata watuhumiwa 11 na jezi bandia za timu ya Simba patazo 446 zenye thamani ya milioni 15 600 laki sita na kumi.
Mkurugenzi wa masoko ya kampuni ya Vunja Bei Fadhili Ngajilo akatahadharisha wananchi wakiwemo wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba kuwa makini wanaponunua jezi za Simba ili kuepuka kuuziwa jezi bandia zinazozalishwa nje ya nchi ambazo ubora wake ni tofauti na jezi halisi zinazozalishwa na kampuni ya Vunja Bei.
Wanazalisha kule, wakishazalisha wanazileta Tanzania. Tanzania zinaanza kuuzwa na zinaingizwa kwa njia ya panya. Maana mtaniuliza huwa zinaingizwaje, kwa nini zisikamatwe huko labda bandarini au airport? Zinaingizwa kwa njia ya panya ambayo mimi na wewe inatakiwa tuzifanyie utafiti.
Nikiripoti kutoka katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe kwa Channel 10.
Naam, Tadei Masawe anakamilisha habari za michezo na burudani. Ndio tamati ya taarifa yetu ya habari ya asubuhi. Asante kwa kuitazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Mimi ni Josephine Maxime.